Ukichukua mihemko, ukitumia mihemko hautoi nafasi kwa serikali kufanya kazi yake, wakati huo huo hautoi nafasi kwa jamii kuendelea kushiriki hili zoezi, kwa sababu na wao wanawaza kuna mahali watu wako, lakini kumbe hawako mahali, mganga kawazika mahali.
Ninasikitishwa sana na nguvu kubwa inayotumika kuweza kudhibiti na kuwanyamazisha wote watakaoinuka na kuongelea kuhusiana na suala la utekaji wa watu na upotevu wa watu. Jambo kubwa ambalo limenisikitisha sana na limenihuzunisha sana ni pale ambapo mbunge wa viti maalum Chadema amejaribu kugusia hili swala bungeni akihusisha wivu wa kimapenzi, ushirikina pamoja na vyombo vya dola. Lakini nimeshangaa spika ametumia nguvu kubwa kumnyamazisha, na maneno yale ya spika yanaonyesha kwamba asiwepo mwingine atakayeinuka kuongelea hili swala la utekaji wa watu na upotevu wa watu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na matukio ambayo yanaashiria uvunjifu wa haki za binadamu. Matukio haya ni pamoja na mauaji, utekaji, lakini pia utekaji na uuaji wa watoto. Matukio haya yamekuwa na sura tofauti tofauti, ikiwepo wivu wa kimapenzi, lakini pia ushirikina, lakini na matukio mengine ya kutekwa na kupotea kwa watu yanahusishwa na vyombo vya dola. Ninataka kujua mkakati wa serikali, moja, kuzuia matendo haya, lakini kuondoa taharuki ambayo inajitokeza kwenye jamii. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mambo hayo ambayo yanahitaji uchunguzi, ukiyasema kwa ujumla kwa haya maneno, utekaji, mauaji. Leo asubuhi nimesoma kuna mganga sijui amezika watu sijui 10 na ngapi. Sasa wale ni polisi, ni vyombo vya dola, huyu mganga ambaye watu wameuawa na wamezikwa kwake. Sasa unajua haya mambo yakiwa yanasemwa kwa hisia yanaleta picha fulani hivi. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kuwa anahisi labda kuna mtu ana roho mbaya mahali, hajali. Kila mtu anajali, kila binadamu ana haki ya kuishi. Lakini tusiweke yale mazingira ya kuonesha kwamba kila anayepotea, kuna watoto ambao kuna mabasi kule wanapanda kule chini, akidondoka huko njiani nyumbani si wanamtafuta, utasema ni chombo cha dola kimemchukua. Yaani sisi wote lazima tufanye hii kazi kama viongozi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda utoe maelezo tu ya jumla kuhusu jambo hilo, lakini kwa maana ya swali, sisi wote humu ndani ni viongozi na kwa kweli tunawakilisha wananchi na tungependa wananchi wawe salama. Sasa ukisema mambo ya jumla jumla, na wewe chukua nafasi ya uongozi. Unaweza kutoa ushauri, lakini usinyoshe vidole kwa sababu huna hakika. Na wengine wanahama nchi, mwingine anaenda, si tunakamata hapa wahamiaji haramu kila siku, na wenyewe uko kwao wanatafutwa, watasema ni chombo cha dola kimewachukua kimewapeleka sijui wapi, lakini kumbe alifika hapa Tanzania mazingira yakawa magumu, amekamatwa.
Kwa maana nimeona wanamlaumu sana yule mbunge wa viti maalum, wanamlaumu sana kwa kile alichoongelea pale tu alipogusia vyombo vya dola. Lakini mimi najiuliza kwa spika pamoja na waziri mkuu, ina maana kwamba ameongelea tu vyombo vya dola au ameongelea tukio kwa ujumla na watu ambao wanajihusisha na hilo tukio la utekaji? Hajaongelea vyombo vya dola tu kwamba labda ni jeshi la polisi. Lakini kwa nini nguvu kubwa sana inakuja ni kana kwamba huyo mbunge wa viti maalum amekilaumu tu chombo cha dola tu kwamba ndicho kinachohusika na utekaji, wakati ameongelea kwamba yapo mambo ya ushirikina, wivu wa kimapenzi pamoja na vyombo vya dola. Hivyo ndio vitu alivyogusia. Lakini kwa nini spika wa bunge unastiki tu kwenye chombo cha dola? Kana kwamba huyo mbunge wa viti maalum amekilaumu tu chombo cha dola. Huoni kwamba ameongelea kuhusiana na wivu wa kimapenzi? Huoni kwamba ameongelea kuhusiana na ushirikina, imani za ushirikina? Hivyo vitu haujaviona, lakini unakiona tu kitu kimoja tu cha vyombo vya dola. Yaani ni nguvu kubwa kiasi gani ambayo inatumika kujaribu kumzima na kumnyamazisha mtu yule atakayeongelea hili swala la utekaji, swala la upotevu wa watu.
Lisiongelewe popote. Sisi tunajiuliza kama wananchi, kuna maslahi gani kwa serikali? Kwa sababu mbunge wa viti maalum alichokuwa anataka, alikuwa anataka serikali ituambie ina mkakati gani kuhusiana na kukomesha hili swala la utekaji na upotevu wa watu. Kwa nini nguvu kubwa itumike kumzima na kumnyamazisha? Hii inaonyesha kwamba asiwepo mtu yoyote atakayeongelea hilo swala. Mnadhani ni jepesi? Mpaka pale atakapokuja kutekwa ndugu yako, atakapokuja kutekwa mtoto wako, mme wako, hapo ndipo utakapokuja kulivalia njuga, utakapokuja kulivalia kombati na kuingia kuanza kulifanyia kazi. Lakini kwa sababu wanaotekwa sio ndugu zako, ni watu tu wengine tu wa kawaida, ndio maana unaliona ni la kawaida na hutaki mtu aliongelee hili. Lakini atakapokuja kutekwa ndugu yako, ndipo utakapokuja kutumia nguvu kubwa la kuongelea hili swala la utekaji, na ndipo utakapokuja kuingia na uchungu kwamba kumbe hili jambo sio zuri, sio vema, sio zuri kulinyamazia.